Huyu ndiye jambazi hatari zaidi kuwahi kutokea ulimwenguni. Mwaka 2021 ulimwengu ulishuhudia Mmarekani aliyefanikiwa zaidi kutekeleza matukio ya ujambazi. Akitoka gerezani baada ya kutumikia kifungo cha miaka 17 baada ya kufanikiwa kuishawishi serikali na mahakama kupunguza kiwango chake kutoka miaka 115 mpaka hiyo miaka 17. Huyu jamaa alikuwa na ushawishi mkubwa mpaka kuishawishi serikali. Tunaona kwamba kutoka miaka 115 hadi miaka 17 sio mchezo. Hivyo basi alivyotoka na kurudi uraiani alikuwa na miaka 69. Jina lake anaitwa Carl Gugasian au maarufu kama The Friday Night Bank Robber, mhalifu aliumiza kichwa FBI kwa miaka 30 akitekeleza matukio 50 ya kuvamia na kuiba benki pasipo kukamatwa, kitendo kilichopelekea FBI na waendesha mashtaka wa Marekani kumsifu kuwa ndiye mhalifu mwenye akili na aliyefanikiwa zaidi katika historia ya Marekani, the most prolific bank robber. Kumekuwa na kelele nyingi kutoka kwa mashabiki wakitaka Hollywood watengeneze movie kuhusu maisha ya The Friday Night Bank Robber. Huyu mwamba alikuwa ni noma sana. Jambo lililowashangaza wengi na ulimwengu wote ni jinsi gani binadamu mmoja aliweza kutekeleza matukio 50 ndani ya dakika 30 akiwa peke yake, na FBI washindwe kujua identity yake wala kuwa na hata mbinu ya kuweza kumzuia au kumkamata. Unaona kuwa jinsi gani huyu mshenzi alikuwa ni mtu hatari sana. Ndani ya dakika 30 ana miaka 30 alitekeleza matukio 50. Huyu alikuwa noma. Mbinu, weledi na nidhamu aliyokuwa nao na kutumia kutekeleza matukio yake alikuwa ni siri na kitendawili mpaka pale alipokamatwa na kuamua kuwasimulia FBI ili kujaribu kuwashawishi kumpunguzia adhabu ya kifungo. Na hii historia yake kwa kifupi tu, aliweka dhamira awe mhalifu mwelevu. Akiwa na umri wa miaka 15, Carl alitekeleza tukio lake la kwanza la ujambazi ambapo alijaribu kuiba fedha katika candy store bila mafanikio na alipigwa risasi tumboni na kukamatwa.